Ni Ijumaa ya Aprili 28 na karibu katika MCL Matukio, mpenzi mtazamaji. Kukuletea matukio haya leo hii ni mimi Harriet Makweta. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amewataka wananchi kuheshimu haki za binadamu ikiwa ni pamoja na kutetea haki zao kwenye vyombo vya dola kwa utaratibu unaofaa na kuepuka kulalamika. Akizungumza katika maadhimisho ya 4 ya siku ya watetezi wa haki za binadamu kwa niaba ya makamu wa rais, Profesa Kabudi amesema kuwa Watanzania lazima wajenge utamaduni wa kuheshimu haki za binadamu kwani ni msingi muhimu katika kujenga uchumi wa nchi na maendeleo.
Chombo kingine ambacho serikali imeunda cha kutetea haki za binadamu ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambayo moja ya majukumu yake ni kuchunguza matukio yoyote ya ukiukwaji wa haki za binadamu na utumiaji mbaya wa madaraka kwa wale wenye nafasi mbalimbali serikalini na kwenye mashirika ya umma. Kwa pia ningewasihi Watanzania waitumie Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kusimamia haki zao. Lakini pia ipo Sekretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kwa hiyo Watanzania ambao wanadhani kiongozi yoyote ametumia vibaya madaraka yake, ana haki ya kufikisha malalamiko yake kwenye Sekretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma ili hatua stahiki zichukuliwe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Bahame Nyanduga, amesema bado nchi inakabiliwa na matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu ambao unatokana na masuala ya kisiasa.
Lakini kwenye upande wa haki za binadamu za kiraia na za kisiasa, ndio tumeona hapa hasa katika hizi siku za karibuni kuna changamoto nyingi sana. Sasa hizi changamoto ndio sababu tumekuwa tukizizungumzia ili kuhakikisha kwamba hatuliachi taifa likafika mahali kila mtu akawa anaona kama vile hizi haki hazithaminiwi. Naamini kwamba jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na wadau mbalimbali katika kutetea hizi haki itaisaidia serikali katika kuzitambua na kuzilinda, kwa sababu jukumu la kwanza la kutoa ulinzi wa raia ambaye ndio mwenye kuzivaa zile haki, kwa sababu hizi haki haziko nje ya binadamu, haziko nje ya yule mtu ambaye ndiye raia.
Mtandao wa Madeni ya Maendeleo Tanzania TCDD umetoa angalizo kuwa deni la taifa limeanza kukua kwa kasi huku deni la ndani ya nchi likiwa tishio zaidi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu uliozishirikisha taasisi za kidini na asasi zisizo za kiserikali nchini zinazounda mtandao huo, mwenyekiti wa TCDD Hebron Mwakagenda amesema changamoto kubwa sasa ni kukua kwa deni la ndani. Amesema deni la ndani kwa sasa limefikia robo ya deni lote la serikali. Kwa sehemu kubwa ya deni hilo la ndani linatokana na serikali kukopa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, mabenki ya biashara na kampuni za bima. Mwakagenda amesema deni la ndani ni baya kuliko la nje kwa sababu riba yake ni kubwa na linapaswa kulipwa katika kipindi kifupi cha miaka 4 tu.
Kama mnavyofahamu, deni limekuwa sana tena na tunakaribia kurudi kule kule tulikokuwa mwaka 2000. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika hapa katikati. Sheria imebadilishwa, hata mwaka jana tulikuwa tunabadilisha tena sheria hiyo hiyo ya kusimamia masuala haya. Sasa hivi mkopaji, zamani wakati ule wa kampeni ile miaka ya 90 2000, kila wizara ilikuwa inakopa, kila waziri, kila mkubwa wa shirika la umma alikuwa anaweza kukopa. Kutokana na changamoto tulizozipata wakati ule, mfumo wa ukopaji umebadilika. Sasa hivi mtu anayeruhusiwa kukopa ni waziri wa fedha kwa mujibu wa sheria.
Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH imekabidhi kiti cha kutembelea kwa Joyce Kantande, mwalimu ambaye anakabiliwa na ulemavu unaomlazimisha kuifanya kazi yake akiwa amelala. Kando na hilo, hospitali hiyo imejitolea kumpatia huduma ya mazoezi bure ili aweze kutumia kiti hicho katika shughuli zake za kila siku. MNH imetoa msaada huo baada ya gazeti la Mwananchi kuandika habari kumuhusu Kantande ikimuelezea kuwa licha ya ulemavu wake amemudu kuendelea kufundisha wanafunzi akiwa kitandani. Mkurugenzi wa huduma za uuguzi Agnes Mtawa amesema uongozi wa Muhimbili uliguswa na habari hiyo ndipo ukaona umpatie msaada huo ambao kwa kiasi fulani utamrahisishia.
Kwa hiyo leo tumeona ni vizuri tumkabidhi Bi Joyce ili iweze kumsaidia. Bi Joyce ni kama mnavyomuona hapo ni mlemavu ambaye hawezi kutembea, na hii tuliiona stori yake kwenye gazeti la Mwananchi la Jumapili kwamba ana mahitaji mengi tu, lakini mojawapo ikiwa ni wheelchair, lakini pia kwa sababu alijieleza amekaa muda mrefu kama muda wa miaka 18 akiwa amelala na anafundisha watoto.
Sasa tukafikiri kwamba mkurugenzi mtendaji pia aliiona hiyo story, akafikiri kwamba pengine anaweza akafanyiwa mazoezi, alafu pia tukamsaidia wheelchair.
Kwa upande wake, Kantande ametoa shukrani zake kwa gazeti la Mwananchi kwa kuiwezesha jamii kufahamu majaribu anayopitia, hatua iliyomwezesha kupatikana kwa msaada huo.
Waandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi ambao waliniibua mimi mpaka mkurugenzi naye kwa kuguswa kwake akaweza kuliona tatizo langu na kuweza kulifanyia kazi mpaka leo hii. Nashukuru kutokana na yeye amefanya mimi leo niwepo hapa, na tumaini kwa kufika hapa baada ya siku chache, kama Mungu atanijalia, nafikiri sitakuwa Joyce yule ambaye nilikuwa nalala masaa 24 kitandani.
Na katika burudani, awamu ya pili ya mashindano ya kumtafuta mlimbwende wa Miss Grand inatarajiwa kufanyika nchini Agosti mwaka huu. Mratibu wa shindano hilo Rashida Jamaldin amesema kwa mwaka huu shindano hilo litabeba dhima ya kulinda amani na kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Rashida amesema kuwa warembo wenye sifa za kushiriki shindano hilo ni wasichana wenye umri wa miaka kuanzia 18 hadi 23 na ambao hawajazaa. Kwa mara ya kwanza shindano hilo lilifanyika nchini mwaka jana ambapo mrembo Annie Marriott aliibuka mshindi.
Shindano hili linajishughulisha zaidi na mambo ya urembo, pia limedhamiria kupiga vita viashiria vya uvunjifu wa amani, shughuli za kijamii kwa ujumla, kulitangaza taifa letu na tamaduni zetu. Pia mashindano haya yatafanyika katika ngazi mbalimbali, tukianzia ngazi za wilaya, mkoa na kitaifa.
Huo ndio mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa undani, tafadhali tembelea tovuti za magazeti yetu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na pia kwa uchambuzi wa kina wa habari hizi, nunua nakala za magazeti hayo kesho. Asanteni.